Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mheshimiwa Mufti, itifaki imezingatiwa. Haya mambo sisi hatukuyazoea, lakini inshallah tutajifunza kidogo kidogo. Shekhe Kidago amezungumza kuhusu ilmu katika Uislamu na kwamba ilmu hii ya dini ndio asli ya ilmu zote. Mimi nisingependa kuzungumza sana, lakini kwa sababu amri imetoka kwa Mufti, niweze tu kidogo kutabaruku chochote katika hayo ya kuzungumzwa, hasa kuhusiana na hii ilmu ya dini ya Kiislamu. Tunafahamu kwamba ilmu hii chimbuko ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani, na baada ya kuwa ameteremshiwa Qur'ani ndiye ambaye ameifundisha Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, waanzalna ilayka dhikra litubayina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Muhammad wewe mawaidha, dhikra, mawaidha, dhikra Qur'ani ndio makusudiwa, ili uweke wazi watu kile kilichoteremshwa kwao. Kwa yeye ndio asli ya ilmu, bali yeye mwenyewe ni ilmu. Sasa kuna nukta moja tu naotaka kuisema hapa. Waislamu tumekuwa tunapata tabu sana kwa sababu sisi tunaijua taadhima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni afdalul khalqi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni a'lamun nasi, ni mjuzi kuliko watu wote, sio? Lakini Qur'ani inasemaje? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, ambao wanamfuata mjumbe ar-rasul, mjumbe an-nabiyya al-ummi. Sasa hii al-ummi hii ndio inayotatiza sana. Takuta watu watawili hizi na zile, ummi hii yatoka si kwenye ummi si nini, ili mradi tu isiambiwe mtume alikuwa hasomi haandiki. Naona Kiswahili cha kiadabu ni kutosema hajui kusoma na kuandika, ni kusoma alikuwa hasomi haandiki. Kwa hiyo watu wanaona kigegezi kwamba sasa mtume itakuwaje alikuwa hajui kusoma hajui kuandika inakuwaje? Lakini Qur'ani imesema hivyo, na ndio ulamai wanavyotutafsiria, na si kwamba wao hawana adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kweli. Sasa tujiulize, tunasoma na kuandika kwa ajili ya nini? Hivi tukajua kusoma na kuandika ni kwa ajili ya nini? Lengo kubwa sana kujua kusoma na kuandika ni nini? Ni ili tujifunze, sio? Ukiwa unajua kusoma Kiswahili utaweza kusoma vitabu vya Kiswahili ujifunze. Ukiwa unajua kusoma Kiingereza, basi wewe zile ulumi zilizoandikwa Kiingereza utaweza kuzisoma. Ukiwa unajua kusoma Kiarabu ndo utaingia katika zile mujalladati na uweze kujifunza. Na ukiwa waweza kuandika, maanake ni kwamba utaandika maneno, halafu maneno yale sasa utaweza kuja kuyarejea baadaye ulumi unazosoma. Maanake sote tuandika notes madarasani, sio? Uandike kile unachokihitaji. Saa nyingine una kitabu pia umekaa darasani unaandika taaliki, kama ni tafsiri za Kiswahili, kama ni shuruhi zile mwalimu anazokusomea uziandike pembeni humu, ili ufanyeje? Ndio lengo kuu la kujua kusoma na kuandika.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam AJUE kusoma na kuandika ili iwe nini? Hakuhitaji kusoma na kuandika yeye, ilikuwa si hitajio lake. Hitajio pekee la Mtume sallallahu alayhi wasallam la kusoma au kuandika ni murasala, kuwapelekea barua wale watu mbalimbali na wafalme mbalimbali aliokuwa akiwalingania, si ndio? Hilo linaweza likatekelezwa na asiyekuwa yeye. Ndio maana alikuwa akiwaamuru wanaoandika waandike. Lakini pia inaonekana kwamba alipohitaji kusoma alisoma. Katika ile Sulhul Hudaybiyah, wakati alipoandika Sayyidina Ali karramallahu wajha, hadha mattafaqa alayhi Muhammadur Rasulullahi ahla Makkah au kama kataba. Alivyoandika vile wale walikataa, wakataka ifutwe Muhammadur Rasulullah iandikwe Muhammadu ibnu Abdillah. Sayyidina Ali akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam afute, lakini yeye akatumia kaida sulukul adabi khairun min imtithali al-amr. Akasema la amhusmaka abada, nitafutaje jina lako? Kwa katika riwaya hizo zinaeleza kwamba alifuta mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam palipokuwa pameandikwa vile, manake alihitaji kujua kusoma, akasoma akafuta. Kwa Mtume alikuwa hahitaji kusoma na kuandika kwa sababu yeye mwenyewe ndio ilmu, yeye ndio asomwaye. Sisi twamsoma vitabu vyaandikwa yeye tukavisoma, twaandika notisi zetu twamwandika yeye tukasoma. Kwa alikuwa hahitaji hicho kitu, alikuwa ana kifua kinachotosha kuhifadhi. Sanuqri'uka fala tansa, kashadhaminiwa yeye kwamba atasomeshwa na hatosahau. Sasa anakwenda kusoma ili iwe nini? Anaandika aandike ili asisahau nini tena, na kashaambiwa kwamba atasomeshwa hatosahau. Kwa hivyo vitu vingine tusilazimishe sana kwamba kwa heshima ya Mtume, hata Mtume hajui kusoma inakuwaje? Asome ili iweje? Basi inshallah nimetabaruku vya kutosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.